Wakati wa kuanzisha biashara ya vipodozi, uchaguzi wa eneo la kufanya biashara ya vipodozi huchangia kupatikana mafanikio katika biashara ya vipodozi mpya. Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara ya vipodozi bila kufanya uchaguzi sahihi wa eneo la kufanya biashara ya vipodozi. Huo ni mwanzo mbaya, kwa kuwa uchaguzi mbaya wa eneo la biashara ya vipodozi unaweza kusababisha kukosa wateja wengi. Video hii inaeleza vigezo 8 muhimu vya kuchagua eneo la biashara vipodozi. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Vigezo muhimu 8 ambavyo hutumika kuchagua eneo la biashara vipodozi ni kama vifuatavyo. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara linafaa kuanzisha biashara ya vipodozi. Hili eneo lina mkusanyiko mkubwa wa watu, hivyo ni rahisi kupata wateja wengi wa biashara vipodozi uliochagua kuanzisha. Mbili ni eneo la vituo vya mabasi au daladala. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara ya vipodozi. Kwenye kituo cha mabasi huwa kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile wanaosindikiza abiria na wapiga debe wanaweza kuwa wateja wa biashara ya vipodozi. Tatu ni eneo karibu ya hospitali au kituo cha afya. Eneo lingine ambalo unaweza kufungua biashara ya vipodozi ni karibu na hospitali ambapo huwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda hospitali kuangalia wagonjwa. Vile vile wafanyakazi wa hospitali wanaweza kuwa wateja wa biashara ya vipodozi. Nne ni eneo karibu ya soko la vyakula. Eneo karibu na soko ni eneo zuri kufungua biashara ya vipodozi kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wauza bidhaa na kadhalika, ambao wanaweza kuwa wateja wa biashara yako ya vipodozi. Tano ni eneo karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kufungua biashara ya vipodozi kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbalimbali ambao wanakwenda viwandani kwa sababu mbalimbali pia. Sita ni eneo karibu na shule au vyuo. Eneo karibu na shule au vyuo ni zuri kufungua biashara ya vipodozi kwa kuwa pana mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine ambao wanakwenda shuleni au chuoni kwa sababu mbalimbali. Saba ni eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya halmashauri ya mji au wilaya ni eneo zuri kufungua biashara ya vipodozi kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaofuata huduma mbalimbali katika ofisi za halmashauri. Nane ni eneo karibu na ofisi za TRA, TANESCO, mamlaka ya maji au taasisi nyingine za serikali. Kwenye ofisi za TRA, TANESCO, idara ya maji na taasisi nyingine za serikali ni maeneo mazuri kufungua biashara ya vipodozi kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye hizo ofisi kupata huduma mbalimbali. Tumefika mwisho wa video yetu ya vigezo muhimu 8 vya kuchagua eneo la kufanya biashara ya vipodozi. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.